Hatari ya kuporomoka kwa majengo inawakodolea macho wanafunzi wa shule ya msingi ya Mulaha, kaunti ya Siaya. Kuta za madarasa zimefanya nyufa huku mapaa yakijaa mashimo. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo John Keen Adala, nyufa hizo zimeathiri masomo ya wanafunzi 300 kati ya 600 ambao huwa katika madarasa hayo. Shule hiyo ya Mulaha imejengwa nyakati za ukoloni mnamo mwaka 1926.
We are fearing that the classrooms may be condemned, and this one, given that we also experience quite a number of, the season generally there's rain, and we fear that the school may be closed.
We fear for the safety of our students. If this wall comes down and maybe the classrooms are on, we are fearing that there may be casualties. We might even lose life of these children, and that will be a big loss to this community.